Wanaume wamekuwa ni sababu ya kupelekea nyumba zao kukosa watoto pia. Japokuwa wao hudhani kwamba hawana sababu ya kuchangia katika tatizo la ugumba, lakini tafiti zimeonyesha kwamba akina baba wana zaidi ya 22% inayopelekea na wao kuchangia tatizo la ugumba katika nyumba zao. Ugumba ni nini? Ugumba ni pale mwanaume na mwanamke wanapokaa katika nyumba moja, wakila na kupika na kunywa na kufanya tendo la ndoa kwa zaidi ya mwaka mmoja, tendo la ndoa wakilifanya kwa mara kwa mara na bila kutumia kinga, lakini hawapati mimba. Hawa watu wanaitwa ni wagumba. Mwanaume na mwanamke wanapokaa ndani ya nyumba moja kwa muda wa mwaka mmoja wakifanya tendo la ndoa bila kutumia kinga na wakifanya mara kwa mara, basi hawa watu wasipopata mtoto wanaitwa ni wagumba. Na ugumba kwa mwanaume maana yake ni kwamba ni ule uwezekano mdogo au ni mwanaume asiye na uwezo wa kuzaa watoto. Ziko dalili nyingi ambazo zinaashiria kwamba mwanaume huyu hana uwezo wa kuzaa watoto. Moja ya dalili zile ni pale mwanaume anaposhindwa kufanya tendo la ndoa, lakini pia ni pale mwanaume anaposhindwa kutoa manii kwa maana ya mbegu. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu ya mwanaume ambaye anadhaniwa kwamba anaweza asiwe na uwezo wa kuzalisha ni pale mwanaume anapoota matiti, inaitwa gynecomastia. Pale mwanaume anapokuwa na matiti makubwa, basi hii ni dalili kwamba mwanaume huyu anaweza ana uwezo wa kutokuzalisha kabisa. Na wakati mwingine ni pale mwanaume ambaye anafanya tendo la ndoa lakini hamwagi chochote, lakini pia mwanaume ambaye anamwaga chochote lakini ni kidogo sana. Lakini pia mwanaume ambaye wakati mwingine akimwaga anamwaga maji tu. Hizi ni dalili chache ambazo zinapelekea ugumba kwa mwanaume, na ziko aina nyingi za ugumba kwa mwanaume, lakini kuna aina kuu mbili za ugumba kwa mwanaume. Aina ya kwanza inayopelekea ugumba kwa mwanaume inaitwa azoospermia, lakini aina ya pili inayopelekea ugumba kwa mwanaume inaitwa low sperm count. Aina hii ya kwanza ambayo inapelekea ugumba kwa mwanaume ambayo inaitwa azoospermia imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni pale mwanaume ana uwezo wa kuzalisha mbegu, lakini ule mrija unaosafirisha zile mbegu unakuwa aidha umeziba ama umezongwa na namna fulani ya nyama ambazo mbegu zinakwama kupita, na hii kitaalamu inaitwa post testicular azoospermia. Na ya pili ambayo ni aina ya azoospermia, kwamba mwanaume anaweza kuzalisha mbegu lakini hazina uwezo wa kuondoka kwenye testicles, kwa maana ya kusafiri kuja kukutana na semen. Hii inaitwa kitaalamu ni testicular azoospermia. Lakini pia aina ya tatu ya azoospermia ni pale mbegu haiwezi kuzalishwa kabisa katika testicles. Na mbegu inaposhindwa kuzalishwa katika testicles, ni pengine homoni zinashindwa kustimulate zile testicular cells, na baadaye mtu huyu anashindwa kabisa kuzalisha mbegu, kwamba hazalishi mbegu kabisa. Kitaalamu hii inaitwa pretesticular azoospermia. Kwa hiyo azoospermia, kama mwanaume amepimwa akakutwa na azoospermia, huyu bado anao uwezo wa kupata watoto, kwa maana kwamba itategemea mtaalamu atagundua ni aina gani ya azoospermia Na kama aina ya azoospermia ambayo baba huyu yuko nayo inaweza kutibika, basi mwanaume huyu anaweza kutibiwa na hiyo aina ya azoospermia aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ziko aina za azoospermia ambazo zinaweza kutibika, lakini ziko aina zingine za azoospermia ambazo haziwezi kutibika. Kwa mfano, hii post-testicular azoospermia ambayo ni ile ambayo tube sperm ducts zimeziba. Hii unaweza kuifanyia kaupasuaji kadogo, kwa maana ya kuzibua ile milija ambayo imeziba, ambayo haipitishi mbegu, na mtu huyu akaendelea kuzaa kama kawaida. Na hii inachukua zaidi ya 44% ya matatizo ya azoospermia. Azoospermia maana yake ni pale mwanaume anapopimwa manii yake au mbegu zake na kukutwa kwamba hakuna chembe-chembe ya mbegu kabisa katika kile ambacho mwanaume amekitoa. Basi hii inaitwa azoospermia. Kwa hiyo katika moja ya azoospermia ambayo kitaalamu inaitwa post-testicular azoospermia, hii inaweza kutibika, kwani inasababishwa na mrija ambao unachukua mbegu kutoka kwenye testicles kuwa umeziba. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza mkafanya kaupasuaji kadogo tu na mtu huyu akaendelea kupata mbegu zake kama kawaida. Lakini hii ya namba 2 ambayo inaitwa testicular azoospermia kitaalamu, hii inaweza kuwa ni ngumu kuitibia, lakini matibabu yake zaidi ni kuisaidia hii nyumba kufanya IVF, in vitro fertilization, basi kwa maana kwamba wataalamu wanaweza wakaaspirate zile mbegu ambazo zinazalishwa kwenye testicles na kuweza kuzitumia katika maabara ili kumpatia huyu baba watoto wake. Na aina ya kwanza na ya pili ya azoospermia hizi zinaweza zikatibika na zinatoa majawabu ambayo ni rahisi. Kwa hiyo ni jukumu la mtaalamu kuweza kufuatilia kujua ni sababu gani imepelekea huyu mtu kuwa na azoospermia. Kwa hiyo azoospermia inapogundulika kwa mwanaume, bado mtaalamu ana sababu ya kuweza kufuatilia kujua hasa ni aina gani ya azoospermia na aina gani ya matibabu aweze kutoa ili kusudi kumsaidia huyu baba ambaye amepoteza matumaini kwa ajili ya kutafuta watoto wake. Na aina ya tatu ya azoospermia ikitokea kwamba imethibitika kwamba there is completely no stimulation, no hormonal stimulation ambayo inapelekea testicles ziweze kuzalisha sperm, basi ziweze kuzalisha mbegu, basi huyu mtu anaweza kutumia mifumo mingine ya kisayansi ili kusudi kuweza kupata mtoto. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa dunia ya sasa kwa mwanaume kukosa mtoto wake. Na yako mambo muhimu ambayo yanapaswa kuulizwa pale wanandoa wanapokosa watoto, na hasa sababu ikiwa ni mwanaume aliyeweza kusababisha ndoa ile ikakosa mtoto. Kwa hiyo lazima kwanza wanapokwenda kumuona mtaalamu, hawa wanandoa wanapaswa kwenda wote wawili, na moja ya shabaha inayotarajiwa kupatikana katika kuwauliza maswali na kutafuta jawabu kati hawa wanandoa ni pamoja na kutafuta suluhisho la kudumu kati yao hawa wanandoa. Lakini jambo lingine ni kujua kama kuna uwezekano wa kuwasaidia hawa wanandoa, ikiwa ni pamoja na kutumia njia za kisayansi kama IVF pamoja na IUI ili kusudi waweze kupata watoto wao. Lakini jambo lingine ni kwamba isitokee katika kliniki zote za kutafuta watoto akaenda mmoja katika wanandoa. Ni wote lazima waende pamoja. Wanapokwenda wanakutana na wataalamu, mtaalamu anakuwa na wigo mpana wa kuweza kuwasaidia.
Ziko pia changamoto nyingi unapokuwa ukitibu matatizo ya wakina baba. Wakina baba wengi hudhani kwamba wengine wenyewe kwamba hawana matatizo ya ugumba, lakini kwa utafiti unaonyesha kwamba katika matatizo ya ugumba ya watu saba, katika watu saba wanaotafuta watoto, mmoja katika watu hao saba tatizo limeletwa na mwanaume. Kwa hiyo wanaume pia wanachangia kwa hali kubwa kwa kusababisha tatizo la ugumba. Ni kweli kwamba mwanaume anaweza akawa anafanya tendo la ndoa vizuri, lakini hawezi kuzalisha mbegu, hana mbegu kabisa. Anakuwa anatoa manii tu ya kutosha, lakini hana mbegu ndani yake. Na ni kweli kwamba kuna wanaume wanatoa maji tu, hawatoi chochote, wanatoa vimaji tu kidogo. Na ni kweli kwamba kuna wanaume wanatoa mbegu ambazo ni nyepesi sana. Na ni kweli kwamba kuna wanaume wanatoa vimbegu kidogo sana. Na ni kweli kwamba kuna wanaume hawatoi chochote, japokuwa anafikiri amepata mshindo na anahisi kwamba amepata mshindo, lakini hakuna kilichotoka na uwezekano wa kuzalisha unakuwa ni mdogo sana. Kwa maana hiyo, katika dunia ya sasa, akina baba msikae nyuma linapokuja swala la kukaa na mwanamke katika nyumba huku mkikutana mara kwa mara kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kuwa na mafanikio ya kupata watoto, nendeni wote hospitali, wewe na mke wako mkahudumiwe. Kutaneni na madaktari na wataalamu waliobobea katika fani hiyo ya ugumba ili kusudi muweze kupata watoto wenu. Lakini duniani kote kwa leo, wanaume wengi wanaweza wakasaidiwa ikiwa watakwenda hospitali mapema. Kwa hiyo unapogundua katika umri mdogo kwamba una uwezo au huna uwezo wa kuzalisha, nenda hospitali mapema. Tatizo lile linaweza likagundulika mapema na ukaweza kutibiwa. Ziko sababu nyingi zinapelekea mwanaume kuwa aidha na mbegu kidogo au kutokuwa na mbegu kabisa au kutoweza kufanya tendo la ndoa kabisa. Ziko sababu zimeainishwa nyingi na zimefanyiwa utafiti wa kutosha. Lakini moja ya sababu inayozungumzwa sana ni unywaji wa pombe kali. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa na tabia ya kunywa pombe kali, hii inapelekea uzalishwaji wa mbegu unakuwa mdogo. Lakini pia tabia yake ya ulaji inapokuwa ni mbaya, ikiwa ni pamoja na kula sukari ama vyakula vinavyo ambatana na sukari nyingi, huyu mwanaume anaweza kazalisha mbegu kidogo. Unywaji wake wa soda, ulaji mbaya ambao unaweza ukampelekea mwanaume kuzalisha mbegu kidogo. Pia uvutaji wa sigara unaweza pia ukamsababisha mwanaume kuwa na mbegu kidogo. Kwa hiyo wanaume pia wanaweza wakapata matatizo kama ya kisukari, presha, magonjwa ya moyo pamoja na matatizo ya figo. Haya yote yanaweza yakachangia kwa kiwango kikubwa ukosefu wa uzalishaji wa mbegu ulioko vizuri. Kwa hiyo katika ukuaji na katika hali ya kawaida katika ulaji, wanaume pia wanapaswa kuelewa kwamba ni muhimu kama wangeweza kuzingatia kanuni za afya, ikiwa ni pamoja na kupunguza ulevi, unywaji wa pombe uliokithiri, uvutaji wa sigara uliokithiri, unywaji wa vitu ambavyo vina sukari nyingi mara kwa mara unaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa matatizo ya uzalishaji wa mbegu. Lakini ikiwa ni pamoja na kupumzika, mwanaume ambaye hana uwezo wa kupumzika vya kutosha, inasadikika kwamba anaweza akawa na tatizo la uzalishwaji wa mbegu. Mtu mwingine anaweza kuniambia, wewe umesema kwamba swala la pombe, mbona babangu alikuwa anakunywa pombe na aliweza kunizaa?
Hapa ninazungumzia habari ya mbegu zinazalishwa na nani na kwa namna gani. Ni kweli mtu anaweza akawa anakunywa pombe na anaweza akawa anavuta sigara na akawa anazalisha mbegu vizuri tu, lakini hizi nilizosema sio sababu za moja kwa moja, bali ni vitu ambavyo vinapelekea mwanaume kuwa na mbegu kidogo. Na katika dunia ya sasa, mwanaume anapokutwa hana uwezo wa kuzalisha, bado kama yuko na testicles, kwa maana kama yuko na zile testicles, bado ana uwezo wa kupata watoto wake. Kuna wanaume wengine wanakuwa na testicle moja, kwa maana anakuwa nayo moja, na wengine wanakuwa nazo mbili. Wengine za kwao zinakuwa bado zinaitwa undescended testicles, kwa maana ziko juu ya mwili hazikuweza kushuka chini. Yote haya yanaweza kapelekea mwanaume kutoweza kuzalisha. Na unaweza ukawa unafanya tendo la ndoa vizuri, lakini usiweze kuzalisha. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba unachopaswa kufanya ni kwenda hospitali unapohisi kwamba unashindwa kuzaa kwa wakati. Na kipimo cha mwanaume kuzaa sio kwa sababu kuna nyumba fulani aliingia akadhani kwamba yule mtoto aliyemzaa ni wa kwake. Hilo sio kipimo cha kuzaa. Kama nyumbani kwako umeshindwa kuzaa watoto wako, usijisifie kwamba unaweza kwenda kuzaa kwa mtu mwingine, maana hii inazungumzwa sana, hasa unapokutana na mwanaume anaanza kukwambia mimi unajua, mimi unajua, mimi unajua, mimi unajua. Hapana. Chunga nyumbani mwako, hudumia mke wako, nendeni wote hospitali mkatibiwe kwa pamoja, angalia nani mwenye tatizo litibiwe. Acheni tabia ya kudhani kwamba pengine wewe kujihesabia haki kwamba wewe uko sawa, yule mwingine yuko na tatizo lingine. Nendeni wote hospitali mkatibiwe kwa pamoja. Kwa mfano, wanaume wengi wamekuwa wakifanya vipimo, na wanapofanya vipimo wanaambiwa majibu ya tofauti tofauti. Mwingine anaambiwa nilipima mbegu zangu zikaonekana hazina mkia, mwingine mbegu zangu zilionekana hazina kichwa, mwingine anasema kiwiliwili kimefanana na mkia. Haya yote ni majibu ambayo wanaume wengi wanayapata. Ni jambo liko hivi, mwanaume katika nyakati zote, hakuna umri ambao unamfanya mbegu zake zipungue. Theory inasema hivi, mwanaume katika umri wote, hakuna kipindi ambacho concentration ya mbegu zake hupungua. Awe na miaka 50, awe na miaka 80, awe na miaka 20, awe na miaka 18, concentration haijawahi kupungua, ambayo kinachopungua tu pale katika umri wote ule ni ule wingi wa yale manii, kwa maana ya yale majimaji yanaweza yakapungua kidogo kadri umri unavyosogea mbele. Lakini pia uwezekano wa mbegu kukimbia kwa kasi inaweza ikapungua ikilinganishwa na kijana na mtoto wa kiume anapokuwa bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo ziko sababu nyingi zinapelekea uwezekano wa mbegu kukimbia na uwezekano wa mbegu kutokimbia. Kwa hiyo mtoto wa kiume unapogundua kwamba una uwezo mzuri katika umri mdogo, basi sayansi na kushauri kwamba uzae watoto wako katika umri mdogo, na inasadikika kwamba watoto wanaozaliwa na wakina baba wenye kati ya miaka 25 mpaka 29 wanakuwa ni tofauti na wale watoto wanaozaliwa na wakina baba wenye miaka 45 mpaka 50. Kwa hiyo utafiti unaonyesha unapozaa ukiwa na umri mdogo, Baba anapozaa watoto wake akiwa na umri mdogo, anazaa watoto timamu zaidi kuliko anapozaa akiwa na umri mkubwa. Lakini swala la mbegu zake ubora unakuwa ni ule ule hata alipokuwa kijana na hata anapokwenda kuwa mzee, ubora unakuwa ule ule. Ziko sababu nyingi zinazopelekea akina baba kuzalisha mbegu za tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kwamba mbegu pengine haina kichwa, mbegu pengine haina mkia, mbegu pengine mkia pamoja na kiwiliwili vinafanana. Sababu ziko nyingi ambazo zinapelekea swala hili, lakini kuna kipimo ambacho huwa kinafanywa kinaitwa DNA fragmentation test. Hiki ndo kipimo ambacho hufanywa ili kubaini tatizo hasa ni nini linalopelekea hizo mbegu kuzalishwa kwa morphology ya namna hiyo. Lakini wengi hupima sperm analysis na semen analysis peke yake. Hiki sio kipimo ambacho kinatosha kukupa majibu ya kwamba sababu hasa ni nini inayopelekea hizi mbegu zizalishwe zikiwa na shida shida kiasi hiki. Ni kweli kwamba kila mwanaume, naomba nirudie, ni kweli kwamba kila mwanaume huwa anazalisha chembe-chembe za mbegu ambazo hazina ubora. Ni kila mwanaume ana mbegu ambazo ndani yake ziko baadhi hazina ukamilifu wa DNA yake. Kwa hiyo hili ni swala la kisayansi, na unapokuwa unapata watoto katika nyakati tofauti tofauti, inapotokea umepata mtoto pengine ana mapungufu kadhaa katika hali ya kawaida, basi ujue kwamba hakuna mchawi, ila tu ni katika hali ya kawaida ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaume, unapokosa mtoto katika nyumba yako, usimsingizie huyo mama kwamba yeye ndiyo tatizo. Amka pamoja naye, nendeni mkapimwe pamoja naye, mpate majibu kwa pamoja, na daktari wenu au mtaalamu wenu atawashauri nini cha kufanya. Ikitokea mwanaume amepima mbegu na akakutwa kwamba mbegu zake ni kidogo, na kidogo maana yake kila mil moja, kwa maana kila ujazo wa mililita moja, mwanaume anapaswa kuwa na mbegu zaidi ya milioni 15. Ikitokea wamepima na wakakuta mbegu zilizomo ndani ya hiyo mililita moja ziko chini ya milioni 15, maana yake ni kwamba mwanaume huyu uwezekano wa kutungisha mimba kwake unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba bila kupoteza muda, kama wataalamu watakupatia dawa tumia, na ikiwezekana ufuatilie kwa ukaribu zaidi. Lakini kama dawa zile hazitakusaidia, ukirudi kupima bado ukaambiwa jawabu ni lile lile, basi cha kufanya ni kwenda kufanya IVF au IUI kulingana na indication ambayo mke wako atakuwa nayo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba inapotokea umepimwa ukakutwa na mbegu ziko chini ya milioni 15 na wataalamu wakakupatia dawa na dawa zile ukatumia, lakini bado haukupata nafuu, basi jambo la kufanya ni kufanya IVF au IUI kulingana na umri wa mke wako pamoja na indication ambayo wataalamu watakuwa wameisema. Katika mil moja, kwa maana katika ujazo wa mil moja unakadiriwa kuwa na mbegu zaidi ya milioni 15, lakini kukiwa na mil mbili, kwa maana pa ejaculation tunavyoassume, na maana mwanaume katika kipimo hicho cha mshindo mmoja tunatarajia kukuta mbegu zaidi ya milioni 39. Kwa hiyo kama kuna upungufu wa mbegu katika kipimo hicho, basi mwanaume anapaswa kusikiliza wataalamu watamwambia nini na baadaye aweze kufaidika kutokana na kipimo alichopima. Wanaume sasa mkafanye vipimo kwa ajili ya matatizo yenu ya mbegu za kiume. Kwa maana unaweza kukaa na mke wako kwa muda mrefu na usiweze kuzalisha. Lakini kingine ni kwamba mwanaume anaweza akachangia kwa asilimia kubwa tatizo la mimba kutofikia ukamilifu, kwa maana mimba inatungwa, lakini baada ya muda mimba ile inatoka. Sababu inaweza kuwa ni mwanaume, kwa maana kuna aina ya mbegu zile pengine chromosome zake hazijafikia level ambayo inapaswa, na baadaye anapotungisha mimba, mimba haifiki miezi mitatu inatoka. Ikiwa mke wako anashika mimba na mimba zile hazifiki miezi mitatu zinatoka, basi unapaswa wewe baba na wewe mama kwenda kufanya vipimo mapema. Ikiwa mume wako yupo na wewe mama upo na mnakwenda wote kupimwa kwa pamoja, na mimba pengine iliyotoka katika kipindi cha first trimester, kwa maana kwa miezi wiki kuanzia 0 mpaka 12 zimetoka zaidi ya mimba 3 au 4 kwa kipindi hiki, kabla ya kusafishwa kwa mimba ile ya mwisho, ongeeni na mtaalamu ili apeleke ile sample kufanyiwa kipimo cha histology au vipimo vingine ambavyo vinaweza vikagundua tatizo linalopelekea hizi mimba kutoka mara kwa mara. Kwa hiyo mwanamke, unapotokwa na mimba zako kwa zaidi ya 4 au 5 katika kipindi cha kuanzia wiki 0 mpaka 12, kwa maana ya kipindi cha miezi mitatu kushuka chini, basi unachopaswa kufanya ni kwenda na mume wako hospitali, kwenda kupimwa wote kwa pamoja, kujua tatizo linalopelekea huyu baba naamini hizi mimba kuweza kutoka. Bwana awasaidie.